Mwalimu wa sekondari ya New Kiomboi mkoa wa Singida, Simon Roman mwenye umri wa miaka 33 amefariki dunia baada ya kuchomwa moto na mkewe, sababu ikitajwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Tukio hilo limetokea Desemba 27 mwaka 2021 jioni baada ya mume kurudi kutoka matembezi, huku mkewe akitaka kujua kuhusu uhusiano wa mumewe na mmoja wa wanawake katika eneo hilo. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Singida, Stella Mutabihirwa, amemtaja mtuhumiwa mauaji hayo ambaye ni fundi cherehani, naye amelazwa hospitali ya mkoa wa Singida akipatiwa matibabu kutokana na majeraha ya moto aliyoyapata. Mbali na mtuhumiwa, watoto wao Clara Anton na Wesley Anton wamelazwa hospitali kwa majeraha ya moto, huku Apollonai Simon mwenye umri wa miaka 18 ambaye ni mdogo wa marehemu inadaiwa hali yake ni mbaya baada ya kuungua zaidi usoni. Katika taarifa aliyoisambaza kwa vyombo vya habari, Kamanda Mutabihirwa amesema chanzo cha ugomvi huo ni mwanamke huyo kumtuhumu mumewe ama marehemu kwamba alikuwa na uhusiano na mwanamke mwingine, jambo lilozua ugomvi kwa wawili hao. Majibizano alipoendelea, mwanamke alikwenda kuchukua maji ya moto yaliyochemsha kwa ajili ya kuoga, akamwagia mumewe wakiwa sebuleni, na kabla hajajua la kufanya alimwagia tena mafuta ya petroli kisha akawasha moto wa kibiriti, anasema Kamanda Mutabihirwa. Amesema moto huo ulisambaa ndani na kuunguza vitu vingi na kujeruhi wanafamilia waliokuwa ndani ya nyumba hiyo, hivyo kusababisha hasara kubwa ambayo haijaweza kufahamika mara moja, lakini mwalimu huyo anatajwa kuwa aliungua vibaya.